Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kwa majina naitwa Paul Kasemuka. Shukrani yangu ya dhati kwa baraza wazee pamoja na mchungaji kwa kunipatia nafasi tena kusimama mbele zenu. Na pia nakushukuru ambaye umefika siku ya leo kuwa mahali hapa. Hakika kuna neema tofauti. Amen. Alobaki na Mose, loba likolo ya libanga. Kozanga kotosa Mose azwi nzete abeti ye. Mai ebimaki, Nkolo na lola ayokaki kanda. Alobi na Mose, okokota lisusu Kana te. Kasi Yesu atosi maloba na Nzambe. Andimi anyokwama beta maponga na yo tobike.
Haleluya!
Kaka yo, kaka yo papa. Kaka yo, kaka yo yaya. Kaka yo, kaka yo Yahweh. Yo silisa kanda na Nzambe.
Peke yake Yesu aliweza kutoa hasira ilikuwa machoni pa Mungu. Peke yake tu Kristo aliweza kutoa hasira. Mungu alikuwa anakasirika sana,
lakini ilikuwa peke yake, jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema hivi, hapo kitambo dunia nzima ilikuwa imeketi
ndani ya giza.
Dunia nzima ilikuwa inapapasa papasa. Dunia nzima hawakukuwa na uhakika. Watu walikuwa wakienda kushoto kulia, ni kama watu walikuwa hawana
mchungaji. Dunia nzima
giza ilikuwa imetanda
dunia nzima,
giza ilikuwa dunia nzima.
Lakini
ghafla,
lakini
ghafla na manabii hawakujua saa Yesu alizaliwa, na makuhani hawakujua. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kuna watu walitazama juu,
walisema hii nyota iko tofauti na nyota zote. Hii nyota iko tofauti na manyota zingine.
Hii nyota ni nyota ambayo si ya kawaida.
Hii mic haiko mzuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo yetu ya siku ya leo imesema debt paid. Debt paid. Deni iliyolipwa. Bwana Yesu asifiwe.
Deni tayari imekwisha kulipwa. Haleluya. Deni tayari imelipwa. Yesu alipokuja, ilikuja kwa lengo moja. Ilikuwa kwa lengo moja, ili kulipa deni ya wanadamu, ili kulipa deni ya dunia nzima. Hiyo ni lengo kubwa ambaye Yesu Mungu mzima alivaa mwili kushuka duniani
ili enda komboa watu waliokuwa matekani duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabla Yesu akuje, maandiko yanasema hivi, habari ilienea, manabii walitabiri
ya kwamba kutazaliwa mfalme atatoka katika kizazi
cha kifalme. Haleluya, haleluya. Les tribus de Juda.
Lakini taifa waliokuwa na ahadi ilikuwa taifa ambayo ilikuwa matekani.
Taifa iliyokuwa na ahadi ilikuwa ni taifa ambayo ilikuwa katika mateso. Taifa ilipokuwa na ahadi ilikuwa ni taifa ambayo haichelewi.
Ilifika wakati mfalme wa wafalme, wataalamu wanasema ilikuwa mara ya kwanza Mungu
kutembelea duniani akiwa akivaa mwili.
Ilikuwa mara ya kwanza Mungu kufika duniani, lakini alipofika duniani
shida ilianza.
Yesu alipofinyaga duniani kukomboa watu walikuwa matekani, watu hawakutaka kutoka matekani, walitaka kubaki katika mateka,
walianza kuinua shida. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, kwa wakati ule kulikuwa mfalme ambaye aliitwa Herode mkubwa. Katika Biblia kuna Waherode wengi sana, na ule ndio alikuwa Herode mkubwa.
Na huyo Herode mkubwa hakukuwa Mwisraeli sana
hivi.
Wataalamu wanasema alitokea kwenye kizazi cha Edomu, ni huko alitokea huyu mfalme mkubwa. Hakustahili kupata ufalme, manake ufalme alikuwa nayo haikuwa kwenye haki yake.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutawaliwa, haki yako inaweza kutumiwa na mtu mwingine. Maana Biblia inasema ya kwamba mtoto ya mfalme alikuwa akitembea kwa miguu na mtumwa alikuwa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mwaka nataka kuisha, sitaki mtoto wa mfalme atembee tena na miguu. Nataka mwenye haki yake ekalie punda, kwa sababu ni haki yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtoto wa mfalme.
Yesu alipozaliwa, mamajusi wakaona nyota, wakasema hii nyota si kawaida, ilibidi wafuate hii nyota. Walipoifuatilia hii nyota, maandiko yanasema walipofika Yerusalemu, wakafika wakauliza, yuko wapi
mfalme aliyezaliwa? Niambie taifa la Mungu ya kwamba akose kwa madini yote, dini ama watu ambaye wako distress sana ni Wakristo. Watu ambaye wajelewake sana ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Watu tuna ukawaida sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuna ukawaida sana,
hatuchukuliake kitu na samani.
Wakati ule wenzetu walijua kwamba mfalme atazaliwa kwenye nchi yao, atakuja kuwakomboa. Lakini sasa alizaliwa, walikuwa waignorant, hawakujua kama mfalme amesha tayari kuzaliwa. Waliotoka mbali ndio wanawapasha habari, yuko wapi aliyezaliwa? Watu wakashtuka,
Nani? Wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anasema atakuja kama mwizi. Usijiulize maswali. Haleluya.
Ni wapi amezaliwa? Herode anachanganyikiwa. Aliposikia akamuuliza tena,
unasema nani? Mfalme.
Yuko wapi mfalme
amezaliwa? Anaingia mnyumba anasema ce n'est pas possible.
Ndio mfalme yuko wapi amezaliwa?
Ilibidi Herode aite kikao,
Conseil de sécurité ya haraka sana. Imeandikwa wapi?
Mandugu, tuanze kusoma neno la Mungu. Tuanze kusoma neno la Mungu. Utaelewa ni wapi uko sahihi.
Utaelewa ni wakati gani tuko sahihi. Maana yote tayari imekwisha kuandika. Alama Kristo alituachia iko tayari. Lakini shida yetu kwa sababu hatutilia maanani sana. Wakikupatia gazeti kuhusu siasa
utamaliza yote kwa siku, lakini verse mbili tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Herode akashtuka na watu wakashtuka. Maandiko yanasema Herode akafedheheka.
Watu wakasikia mubaya.
Maandiko yanasema nao watu yake wakasikia vibaya. Orke ule aliyokuwa alikuja kwa ajili ya kuwafungua, kwa ajili ya kuwakomboa, kwa ajili ya kuwatoa utumwani, kwa ajili ya kuwalipia deni. Lakini walisikia vibaya. Jo, mpaka saa hii mali neno la Mungu la kweli linahubiriwa, watu hata kusema amen haiko wake.
Mali neno la kweli la Mungu, neno lililo hai likitangazwa, utaona watu wengi
hawako. Bwana Yesu asifiwe. Ole wetu, maana ni wakati wa mwisho.
Ole wetu, maana ni kizazi cha hatari.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bien-aimé, raha unaiona leo, furaha unaiona leo, maandiko yanasema ya kwamba hakuna ijawahi tokea, yote yamekwisha kuwa. Hata ununue gari ya mpya iache, utembelee nchi gani,
yote imekwisha kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Rien de nouveau sous le soleil. Hakuna kipya.
Maisha unaona leo na unaifurahikia, kuna ule alifurahikia zaidi alijikuta
kaburini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yote ni mapito tu,
hakuna iwezi kupotea. Maandiko yanasema hata yote. Bafransa wanasema ide chapeau,
kale juu
katatimilika. Bwana Yesu asifiwe.
Walipofika walisikia vibaya, wakatafuta amezaliwa wapi. Akaambia mamajusi, enendeni muone, ukiona mahali alipo
muniite kamshuhudie. Lakini lengo haikuwa kumshuhudia, lengo ilikuwa ni kumwangamiza. Bien-aimé, ndugu yangu wapendwa, kama Wakristo tuwe wazi na tuwe na angalisho sana katika hatua zetu ambayo tuko nafanya. Haiko blagi neno la Mungu,
haiko mzaha. Walinua shida njiani mwa Yesu ili afikie mahali ya kukomboa watu. Walinua vita, walinua shida. Lengo la Herode aliposikia
ilikuwa azimisha nyota ya mtoto.
Lengo la Herode ilikuwa nyota yake izimike,
ndoto yake kufe, asifikie malengo ya kukomboa watu, asifikie malengo ya kulipa deni za watu. Lakini acha nikwambie bien-aimé, nikwambie kitu kimoja. Hata usimame na kupiga vita mtumishi wa Mungu,
hata uinuke na kupiga vita anayeitwa Mkristo, hautaweza, kwa sababu maandiko yanasema yale Mungu alitangaza kuwa baraka,
wewe hata ufanye nini, hauwezi kuigeuza kuwa laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukisoma kitabu cha Zekaria, Zekaria 2:8 anasema nini?
Unisomee hapo baba. Zekaria 2:8. Biblia inasema nini hapo? Anayepata hata huko atusaidie. Kama unapata sawa. 2:8.
Zakaria 2:8 Biblia inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
ili nitafute utukufu umenituma kwa mataifa wale walioteka nyinyi. Maana yeye awagusaye ninyi, maana yeye awagusaye ninyi augusa mboni ya jicho lake.
Maana yeye awagusaye ninyi, Haleluya. Sikia maandiko yanasema hivi. Maana yeye awagusaye ninyi agusa mboni la jicho la Mungu. Sikia, anayeitwa Mkristo, ukinama, ukisimama na vita juu yake, ujue ya kwamba Directly unapiganisha boni la jicho la Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kupiganisha Mkristo ni sawasawa na kujichimbia kaburi peke yako.
Haleluya.
Yesu anayechunguza mioyo, Mungu anayechunguza mioyo, aliona moyo wa Herode, akaambia wamamajusi,
Msirudi tena huko. Huyu nia yake ya kwenda kuangamiza mtoto. Walipiga kona wakaenda. Baada ya kwenda, maandiko anasema ya kwamba Herode akasikia hasira.
Herode hasira ikawaka, akaamuru sasa jeshi lake lende likaue watoto kwanza miaka 2.
Kushuka. Wataalamu wanasema hivi, alianzia miaka 2 kwa sababu wakati mamajusi walianza safari na kufika, mtoto selo wao wanasema mtoto tayari alikwisha ametimiza miaka 2, na hiyo wakati walikuwa wanarudi. Sasa wakati alitimiza miaka 2
Ilibidi amuru jeshi kwanza kwa miaka 2 kushuka, mtoto wa kiume wote
au wao. Lengo lilikuwa ni moja.
Kuna watu wanasimama maisha ya watu kwa ajili ya kuzimisha nyota zao. Kuna watu wanainuka kwa ajili ya kukata ndoto zao. Hata makazi, hata makanisani, hata mali yote.
Kuna watu wanasimama kwa ajili ya kuharibia tu wengine maisha yao, kuharibia wengine sifa zao.
Unaweza kuwa na jirani, lakini jirani anasimama ili akuharibie tu sifa zako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie kwamba unapoteza wakati.
Herode alisimama kwa ajili ya mtoto mchanga,
lakini hakujua kama ilikuwa boni la jicho la Mungu. Intouchable.
Intouchable. Hauwezi kugusa boni la jicho. Hata ufanye nini,
hauwezi kugusa. Ce qui est écrit est écrit. Hallelujah.
Yale yameandikwa yameandikwa. Saidia mwenzako, umpushe tu
afikie tu ngazi. Hallelujah. Hallelujah.
Usimpunguzie mwendo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kukue vikao na vikao. Herode alifanya vikao ya makuhani. À l'époque ce n'était pas facile. Lakini Mungu wa miujiza, si ya kwamba alishindwa kuokoa mtoto Yesu, lakini alitaka miujiza itimilike kwa wakati wake. Acha nikwambie, nifungule parenthèse.
Paulo alipotoka kwenda, alipenda watu wamsindikize Paulo, njoo wakati Mungu atamwokoa Paulo,
wao wakuwe matemwe wa kwenda kushuhudia.
Haleluya.
Wakati uko unakuunganisha mtumishi wa Mungu, uko unajifanya kuwa temwe wa kwenda kusimulia mahali ingine kusema hakika huyu jamaa eko na Mungu mzima.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasimama kukomanisha Mkristo, uko unajifanya kuwa temwe.
Hello. Amen. Mungu alimtoa akamdeplace Misri, akampeleka Misri, ikaa kwa muda. Sikia vile nilisema hapo siku moja kwamba maamuzi ya Mungu,
Mungu akikasimama na kusirika kwa ajili yako hauishi. Bien-aimé,
anayeitwa Mkristo ni sumu. Anayeitwa Mkristo ni sumu.
Ukimgusa unajigusa peke yako. Anasema hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu. Je suis un Dieu jaloux.
Na watumishi wake
Eko na wivu sana
kwa ajili ya Wakristo. Maana tulipata neema hapa, mchungaji alituletea shule ya yao, Trace global hivi. Wakatrace katikati, wanasema Wakristo dunia yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Walipompeleka Misri, ilibidi Mungu asafishe njia. Na ukisimama kusumbua mtumishi wa Mungu sana, Mungu atakuua.
Mungu anauwaka. Anauwaka na kufa pia. Haleluya. Acha nikusogelee nikwambie vizuri.
Mungu anauwaka. Ukimsumbua sana na kuua, ili njia ya mtumishi wake baki wazi,
ili njia ya mtoto wake baki wazi. Kama ulikuwa kizuizi na yote iliyosimama kuwa kizuizi mbele yako, Mungu aiangamize kwa jina la Yesu.
Bwana, ni wakati wa Bwana. Aliangamize Herode ili Mungu afikie lengo la kulipia deni. Haleluya.
Lakini pamoja na kumwangamiza Herode, safari ilianza, vikwazo viliinuka tu, vikwazo vilisimama
mpaka siku moja, kwa safari ya kuendelea, kwa safari ya kuendelea, Petro akasimama akatafuta kubarikade njia ya Yesu. Yesu akainuka akaangalia, shetani kemea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akienda kemea papa shetani,
toka njia yangu, sio dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Toka njia yangu.
Na kama anaenda, maana yake hakukuwa rafiki yako ule Mungu aliweka pembeni yako.
Kama ni eskalia Mungu alitia pembeni yako, bado atakwambia je yangu nisamehe Bwana. Tuendelee na safari. Haleluya.
Petro alielewa na safari iliendelea.
Haleluya.
Lakini kama uikemee, itadevie mission yako. Kesho utalia.
Safari iliendelea. Mission objective
ilikuwa kutoa watu utumwani.
Mission ilikuwa ni kutoa watu, kuwalipia deni,
maana shetani alikuwa anawashika mateka. Aliendelea. Ilibidi auawe. Ilibidi Yesu akufe.
Lakini yale ya kuendelea, maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Yakobo,
Yakobo 4:7
inasema hivi:
mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Alipofika Golgotha,
acha kwanza tusome andiko ndio tuendelee. Yohana 3, Yohana 19. Amini tulisoma hii verse kwa maombi. Yohana 19:30. Biblia inasema nini hapa?
Yohana 16
19 30 30 30.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yohana 19 na mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Yesu alipokwisha kupokea yale mateso,
alisema, imekwisha.
akasema neno moja, Tayari imekwisha sasa.
Akainama,
akainamisha kichwa chake,
akasalimu.
Mtu aliyefufuka.
Bien-aimé, ingratitude ni makosa sana mbele ya Mungu. Kutokuwa na shukrani mbele ya Mungu.
Aliwaona, akawatazama, niliwaponya watoto wenu, ninafufua wafu, nimewapa mikate.
Je, njoo malipo? Usaliti, wasaliti. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie tuokoke. Mungu atusaidie wokovu ya kweli ingie. Usaliti ni mbaya sana.
Lakini kwa pamoja na yeye, Yesu hakurudi nyuma, hakukata tamaa, hakuacha mission. Sikia bien-aimé, kwa ajili ya watu
usipoteze lengo.
Kwa ajili ya watu pambana, sogea mbele.
Maana kama wanasema mpingeni shetani, shetani hatakuwa na mapembe mbele yako. Ni rafiki yako atatokea, ni mke wako atatokea, ni mtoto wako atatokea,
ni watu wa karibu, hao ndio shetani atatumia.
Lakini Biblia inasema mpingeni shetani naye atakimbia.
Mambo yanakuwa magumu, unasema sikate tamaa, mimi na persevere, sitaangalia mtu,
nasonga mbele, naangalia Golgotha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mambo yanakuwa ça ne va pas, wanainua makwazo, wanakuchimbia mashimo,
lakini unasema sitarudi nyuma, sitakata tamaa.
Yesu akawaangalia, Yesu akawatazama,
hakurudi nyuma, hakuacha lengo iliyomleta duniani,
hakuacha lengo, aliendelea mbele, alisonga mbele.
Mateso ikapita kwa sababu alifanya vile.
Mateso ilikuwa nyingi sana. Yesu akatoa machozi, machozi ikamwagika
kwa ajili ya watu aliyeumba peke yake, kwa sababu alijua neno moja ya kwamba katika mwanzo tangu mbinguni aliona roho ya mwanadamu ni mbaya sana.
Roho ya mwanadamu ni mbaya, ni mbaya zaidi. Biblia inasema usimfanye kuwa kinga yako, maana kesho atakusaliti tu.
Acha niambie mtu bwana tumainia Mungu.
Mwisho ya mwaka hii,
acha Mungu akuingize ngazi nyingine.
Acha Mungu abadilishe historia yako. Acha deni yako ilipwe. Deni ya masiku mingi ilipwe.
Deni ilikuwa hapa. Yesu anasema sasa, nikikatana wa watu, nikiwacha nache emission, deni itabakia pale pale, wataangamia tu.
Deni ilikuwa hapo, ni malaana tulikuwa nayo, tulipitia mambo mengi, wazazi walifanya vitu vingi,
laana ilikuwa inatufuata, laana ilikuwa imetufuata, madeni ilikuwa inatuona tu.
Yesu Mungu alikuwa anatutazama nasikia hasira,
maana tulikuwa na nuka. Mimi nilikuwa na nuka.
Akinitazama nasikia hasira.
Lakini acha niambie mtu mmoja, nilifarijika na neno moja inasema yapa
Il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Hakuna tena hukumu walio ndani ya Yesu.
Ya. Alipopanda msalabani, bakapiga msumari ya kwanza, kamba ya laana kizazi inaanguka pa.
Banapiga msumari ya pili, kamba ya pauvreté na katika paa. Banapiga msumari ya tatu, kamba ya kifo inaanguka, minyororo inaanguka, milima inaondoka
mbele yao. Kisha alipomaliza akasema yote imekwisha.
Ya yote.
Kila mtu achukue Biblia yake.
Yohana 19 na mstari wa 30, sote tunaenda kwa limoja.
Sisi wote kwa limoja.
Ale 1, 2, 3, tunaenda. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
Alisema Yote imekwisha.
Akainama kichwa,
Ya. Akaisaliti roho yake, akaisalimu. Amen. Amen.
Alisema yote imekwisha. Bien-aimé, hauko tena chini ya laana ya watate.
Nitangazie mtu mmoja kwamba kwa sababu ulimpokea Kristo, laana zote za watate zikalipwa Golgotha. Kwa sababu ulimpokea Kristo, magumu yote ikalipwa Golgotha.
Yes. Hallelujah.
Unatembea kama mtoto aliye huru, kama mtoto wa mfalme. Maana maandiko yanasema hakuna hukumu kwa aliye ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hakuna tena hukumu. Hata wasimame na kusingizia mambo, waseme, wainue,
usiogope tu, kwa sababu uko huru. Hakuna hukumu ndani yako.
Amen.
Kwa kupiga kwake magonjwa yetu
Sisi imepona.
Bien-aimé, Mambo yatakuwa magumu tu, lakini simama usikate tamaa.
Simama usikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mguu yake kuvunjwa, mfupa haikuvunjwa. Alisogelea kusa mfupa,
Anasema huyu ni mvunjaji.
Huyu abavunjake, huyu abagusake.
Kama mfupa yake haikuvunjika, mambo yako hayawezi kuvunjika.
Kama yake tu haikuvunjika,
na wewe yako haitavunjika.
Amen.
Ingawaje siku ya kwanza bado kaburi iko inafungwa. Niambie mtu mmoja. Nataka nimalizie hapo.
Siku ya kwanza Petro alitembea na Yesu. Aliona miujiza. Yesu akamtuma na akatoa pepo.
Lakini saa Yesu alikufa, waliingia na hofu. Walikimbia.
Kila mtu njia yake.
Wakajikuta mnyumba moja. Wakaingia wote, wakajifungia mnyumba. Siku ya kwanza mlango wa kaburi ilikuwa imefungwa, mlango wa kina Petro ilikuwa imefungwa.
Siku ya pili mlango wa kaburi ilikuwa imefungwa,
mlango wa kina Petro ilikuwa inafungwa. Siku ya tatu timilike katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikia mbele. Siku ya tatu
udongo alisema impossible vrai. Udongo kwa jina la Yesu.
ikapike mambo yako
Amen.
Udongo
Yale usikubali mlango ibaki imefungwa. Usikubali tena mlango ibaki inafungwa. Walisema no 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 no, mondoe kale. Kale ya magumu itoke. Kale ya matatizo itoke. Kale ya matatizo itoke.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu na uweke huru.
Toka weko huru. Walisema baba yetu yuko. Alimsaliti Yesu, ilikuwa usiku. Alimkana Yesu. Watu wengi hawakuona. Lakini ilipofika 9 alimtangaza Yesu hadharani.
Ilipofika 9 saa 3 ya mchana sasa, hakuogopa tena kuuawa, hakuogopa tena mauti.
Nitangazie Mkristo mmoja kwa neno ya kwamba mwaka inayokuwa usiogope tena wachawi, usiogope tena shida,
usiogope matatizo.